Hello, hello, blessed people. It's your girl here again and your boy. So finally we are here and I know a lot of you mmenicall, wengi mmeni DM, wengine mnaniambia, "Rena, what is happening?" Naona, na feel, nasikia all those blah, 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 watu wamekuwa wakisema. So yeah, finally I'm here because I felt it's only fair if I come here in person and let you in on what has been happening. A lot has happened in these few months, from the month of October up to now. Vitu zimekimbia, yani na feel like a lot has happened, and it is true, a lot has been happening. So yeah, I'm aware of everything that is going around. I'm aware of everything that you guys wanted me to come here and clarify concerning the both of us. Yeah, so I'm here personally. Uko hapa?
Yeah, I mean, yeah.
Mi niko hapa to let you guys know that I'm aware of everything that has happened. Kama venye mnajua, we had separated and a lot happened. He had decided to move on. Yeah, alikuwa amepata new love, which I don't have an issue with because ni kitu tulikuwa tumeagree, kila mtu ana try new new things. So yeah, it was in place, but unfortunately I think he felt he was not doing the right thing, ama because we have been praying, guys. Wengi wenu mmekuwa mkiniambia, "I'm praying for you." Wengi wenu mmekuwa mkini text. So we were praying for a restoration, and a restoration has happened, guys. So we have decided that we can give this a second shot, that we can, for the sake of us, for the sake of our children, and for the sake of God's glory. That's why we are doing it here. So keep praying for us, keep supporting us, guys. Show us the love, and we hope everything will be good, right?
Yeah.
Yeah, so I think we can pray.
Yes.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, you come before your presence.
Na usimwambie she's the cheater. You don't need to address that. That part, you remove it. Anyway, I'm exposing everything now. You just tell the people that sisi tulishindwana, but it is not about the cheating. Mi nilikuwa namwambia hivyo, like usinakumiza akili. Then tell the people like there is, mi sisi tulishindwana because of some reasons, cause ulikuwa unasema your wife that alikuwa na roho mbaya, anachukia watu, ananyima watu, anakunyima food, unaenda work akupi food, everything. Then say the parts ambazo si shame. Unajua ukimwambia mtu ni cheater, mwanamke ni shame hata kwa children. Then hiyo it's okay, you can just tell the truth, cause watakuitisha ukweli. Okay, tuambie ukweli, tell the truth, but bad things unatoa kama the cheater cause of the children. Akawa like, oh, so now the problem, see, the problem is here. The guy alivyoona the wife she is winning kwa internet, ikawa the problem, ikawa the problem, and he's losing even the followers, he's losing. Akaona, oh, it was 5 days ago, yeah, 5 days ago, five, no, four. The guy akabadilika. We are driving, tulikuwa tunaenda kwa friend yake, akabadilika akasema au kute Mama Prince ni like, unajua Mama Prince ni mzuri, ni hawa tu sijui Dominion ndo wanampa nanli, wanamjaza maneno, sijui the thukus, whatever. I'm like, mtu ambaye mimi nilikuwa namtetea ni mzuri, sasa hivi kwako ndo amekuwa mzuri kwangu, like me, cause mimi ndo nilikuwa namtetea the wife. Nilikuwa naambia Richie, maybe there is a reason mpaka anakasirika. Ah, wewe una. And to the Dominion family, I know mnajua hii issue Richie anayofanya, mnajua vizuri tu, si kwa ubaya, si kwa ubaya. And meeting ile mka post the statement, it was because of what? Si mlibishana na Richie, alikuja kwenye meeting akasema, siwezi kurudi kwenye hiyo marriage, I'm moving on, sitaki kurudi. Si ilikuwa ni hiyo mpaka mkatoa hiyo statement? If I'm lying, niambie. See, you know this guy is pretending. See, you know this guy what he's doing. Si mnajua game anayofanya? And you guys mmeallow huyo msichana, sijui ni mama, I don't know, sorry, sorry, achezewe tu hivyo, like hivyo, cause the guy jan, like 4 days ago tulikuwa tu okay. 4 days ago Okay, like things were perfect until mi nikaanza kukata kufanya video ya kusema Lazizi is a movie. Richie, by the way, I understand you ni pressure mtandao and make sure you're doing the right thing. Usije ukajuta maisha yako yote. And also to the wife, sijui, I don't know. Make sure you're doing the right thing. Usije ukajuta maisha yako because of mtandao, because tu social media inakupa pressure because you want to kuonyesha social media you guys are perfect. Social media sijui imefanya nini? At the end of the day mimi nitaoleka, nitakuwa na furaha, niko huko. Mimi ni nani? I'm still a young girl. Mm? Ni mama pia, but I'm still a young girl. Hata mi ex wangu Richie knows ananitaka kila siku, ningetaka kurudi but sijai kukubali kutumika katika maisha yangu. At least naelewa, siwezi nikasema for the sake of the kid, heshima nayo lazima niheshimiwe, hiyo lazima iwe. Unajua mimi wao kurudiana sina shida cause in my heart ni kwanza mimi mtu akinitukana waga ananitoka, ananiturn off, naanza kumwona like hata kama nilikuwa nampenda, so hiyo haina shida. Mimi simpendi, nilimwambia mimi nataka kuondoka. Yeye hata kwa airport jana akawa anasema mimi sikuwa nataka uondoke. Yeah, so mimi swali langu kwa huyo the wife, kama kweli you think I'm lying, nimejuaje the story of the sister alikuja na twins, alizaa twins akaja kukaa hapo, then ukawa unamnyima food, the house help ndo akawa anamletea I don't know ni bread or something kwa dirisha sirisiri usijue, na ukamtoa ukamfukuza, but kwa kumtafutia job ya duka, na duka yenyewe haikuwa ni duka like shop, haikuwa si shop nzuri, ilikuwa ni shop mbaya, same place mbaya, ulikuwa tu unataka umtoe. Niliambiwa hivyo ndo ulivyo mbaya, una roho mbaya. So wewe ulikuwaga ukikaa unaenda, akikosa pesa unaondoka zako, akipata unarudi. So ulikuwaga ni mtu wa hivyo, wewe ulikuwa in the name of money. Akipata tu mashida kidogo unakasirika, you pack and go. Akipata pesa unarudi. Nimejuaje? Nimejuaje? If you think I'm lying, unachezwa like usikubali mwanaume akutumia for the sex, sijui nini nini, unasema kwa wakati he's just using. Yeye aliniambia he's just clearing his name because he's losing what he's losing job now, wanamachisha.
Cause sasa kama kubeba ujinga sijai kubeba hivyo, like I'm even wondering, unajua I thought hata huyo ni mkubwa labda kidogo yuko matured enough. Like I don't understand whatever they are doing. Alisema mwanamke alikuwa ni cheater, alikuwa anamcheat, anamnyima food, alikuwa hapendi nani relative wake, mwanamke ni ana kiburi, lazy, like all the Dominion family wanajua mwanamke yuko hivyo, so he was tired. So now love, you are not tired, you are not tired. Sasa hivi umerudisha upendo for 4 days. Na wewe si ulisema you just want to win her heart back. So ningekuwa hapo ningeteseka ama, cause Kenya kuna drama, kuna drama. Me I can't stand that, to be honest. Like for the sake of internet, like social media, people to win, you have to pretend. Kama mlishindwana kwa sababu ya kucheat, mwanamke alikuwa na flirt na cheat, mnaibishana, mwisho wa siku mi sitaki kuongea sana, mnanitia hasira nikafunguka yasiyofungu, sitaki kufunguka, mnanitia hasira. But nikiamua I can even sue you cause I have the right. Unajua mtu anakutumia alafu eti leo anaamka tu tuachane. Cause hata nilivyokuwa naondoka aliniambia mi sitaki uende. Me I don't understand. Hivi wanaume ni mi kubeba ufala siwezi.
Nasema he was not doing the right thing. Siku ambayo alichange ilikuwa ni kama 4 days ago. Alichange, tulikuwa tuna drive the day alipost ya Rena alipostiwa na the Thukus. So tulikuwa tuna drive tunaenda kwa friend wa Richie.
Ndo akabadilika akasema, "Unajua Renao ni mzuri, hao ndo wanamharibu akili." From that day akachange, ni kama 4 days ago akachange, ikaanza, oh, inabidi sasa nianze kuact kuwa mzuri kwa Mama Prince. Ni mimi nimetoka, ni mimi nimeamua kutoka. So nisingetoka, ningekuwa hapo bado kwa hiyo nyumba, ningekuwa bado kwa hiyo nyumba yao. That is nonsense. Yani watu wazima, mimi sijai kutukana, but naona mna solve issue zenu ni kama hamna akili, hamna wisdom. You guys mna pray it, we need to pray. I thought mna akili. Like, I'm sorry na watukana, but inanifurahisha. Ni 4 days ago, imagine 4 days. So after ugomvi Richi kunitukana, akapiga simu kwa mtu ambaye anajulikana, akapigia Mama Prince, mwambia nimemess, nataka kurudiana. Girl, girl, mi mwanaume anichukulia hivyo? Mi mwanaume anichukulia hivyo? Kama mnataka tea nyingine nitaimwaga, but sitaki kuyaibisha. Child support ije. Yeah.